Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga atafuatiwa na Mheshimiwa Robert Chacha Maboto. Mheshimiwa Anton Albert Mwantona ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru kunipa nafasi na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji. Lakini niungane na waheshimiwa wabunge wenzangu kwanza kumpongeza sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania, akisaidiana na makamu wa rais na waziri mkuu wetu Majaliwa Majaliwa Kassim. Lakini kipekee nimpongeze sana waziri wa TAMISEMI pamoja na wasaidizi wake wote wawili na katibu mkuu na wasaidizi wake wote kwa kazi nzuri wanayoifanya, hasa ya kwenda kusimamia miradi ya fedha hizi nyingi ambazo tumezipata kwenye halmashauri zetu. Hongera sana waziri na timu yako, tunakupongeza sana. Lakini tunawaomba wananchi wako wa jimbo lako watusaidie kuendelea kukuombea, na sisi tunakuombea kwa kazi unayofanya kuwaletea maendeleo wa Tanzania pamoja na wasaidizi wako. Hongera sana Mheshimiwa Waziri wetu. Lakini pia tumpongeze pia CEO wa TARURA kwa kazi nzuri anayoifanya kusimamia katika kitengo hiki cha TARURA. Kwa kweli mimi nasema Mheshimiwa wabunge wenzangu, anafanya kazi nzuri na tunaomba sasa aongezewe fedha maradufu ili aweze kukamilisha kwenye halmashauri zetu kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika, nikuombe pale upande wa afya pale Mawande, kijiji hiki cha Mawande ni kijiji kimoja kikubwa sana, kina wakazi wengi sana, hatuna zahanati. Wananchi wale wametoa eneo lao, wamesomba mawe, wamesomba mchanga huko pale. Nikuombe tupate fedha ili wananchi hawa waweze kujengewa zahanati ili waweze kupata huduma iliyo karibu zaidi, itakupendeza sana. Lakini vile vile katika kata ya Utengule eneo la Ikelu nao pia wamekusanya mawe mengi, wamekusanya mchanga, wametengeneza barabara mpaka kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Nikuombe tupatie fedha ili wananchi hao waweze kujenga kituo cha afya ili huduma iweze kuendelea kutolewa pale. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Makambako, kata ya Mji Mwema, katika bajeti hii tunayokwenda nayo, ni kuombe sana tupewe fedha za kujenga sekondari katika kata ya Mji Mwema. Eneo wanalo walishatenga, hawana fedha. Ni kuombe sana tupate fedha za kuanzia au za timu nzima ya kujenga madarasa milioni 600, utakuwa umetusaidia sana katika kata yetu ya Mji Mwema. Wenzangu wameongelea habari ya madiwani, niliongea kipindi kilichopita, nirudie tena na mimi kusema Mheshimiwa Spika, madiwani hawa ndio wanaosimamia shughuli za maendeleo katika maeneo yao wakisaidiana na wenye viti wa vijiji, ndio mafiga yanakuwa yamekamilika. Tukuombe sana katika mipango yako. Tunashukuru serikali kwa kuwapa bima ya afya, ni jambo jema, mmefanya jambo jema nzuri sana. Sasa mkae muone namna ya kuwasaidia kuongeza posho za madiwani, kuwapa posho wenye viti wa vijiji, ili timu hii iweze kusimamia katika fedha zinazopelekwa huko za maendeleo vizuri katika maeneo yao. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Spika, na hili naomba waheshimiwa wabunge mnisikilize vizuri. Sipendi kugombana na taasisi za dini. Kuna mtu mmoja nilimsikiliza juzi juzi hapa akielezea namna ambavyo amesema CCM katika kipindi kinachofika cha uchaguzi, CCM tunaiba kura. Nadhani wote mlilisikia hili. Sasa Mheshimiwa Spika, nasema kwa uchungu mkubwa, Mimi nimeshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Na waheshimiwa wabunge wote hapa wameshinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Rais alishinda kwa kishindo, sio kwa kuiba kura. Huyu aliyezungumza maneno haya anataka kutugombanisha na wananchi. Tumeshinda, na ndio maana hata jimbo la Sumbawanga tumeshindwa, ameshinda Chadema. Nkasi ameshinda Chadema. Kwa hiyo kuelezea jamii kwamba CCM wanaiba kura si kweli. Tunashinda kwa kishindo, watu wanakubali kwa sababu ya haya yanayotekelezwa. Kama hivi kwenye maeneo yetu, Rais amepeleka miradi mingi, amepeleka fedha nyingi za maendeleo, watu wanakubali kwa kazi zinazofanyika, ndio maana wanatupa kura nyingi. Na ndio maana juzi wakati nachangia, Mheshimiwa Spika, nikasema Rais akakope tena fedha ili zifanye kazi za kujenga nyumba za walimu, za watumishi, zijenge vyoo na kadhalika na nini. Na ndio nikasema Mheshimiwa Spika, na ndio maana Asas, nilisema siku ile hapa, Asas wa Iringa ameunga mkono jitihada za mama, na ndio amesema anajenga darasa moja pale Makambako. Mbunge wa Mbarali naye akaunga mkono jitihada za mama za rais, anajenga darasa moja pale Makambako. Haya ndio yanayofanya watu watuchague kwa sababu ya kazi zinazofanyika. Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye mitandao watu wameelezea jambo ambalo unashangaa. Wanasema unaona mama sasa anaongozwa na Kikwete. Hivi ni kweli? Kwani Kikwete hakufanya kazi nzuri katika nchi hii? Kikwete hakufanya kazi nzuri katika nchi hii? Awamu ya nne Kikwete ndio watu wasema fedha zimejaa kwa wananchi. Hakufanya Kikwete? Kwani Kikwete ana matatizo gani? Tumwache apumzike vizuri kule Msoma. Tuache habari za kwenye mitandao, tuache mama afanye kazi ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Mheshimiwa Spika, nimeona niliseme hili kwa hisia kali na kwa sababu watu wanataka kupotosha watu.
Kuhusu taratibu. Kuhusu taratibu.
Taarifa.
Mheshimiwa Sanga, naomba ukae kidogo. Mheshimiwa Halima, kanuni.
Mheshimiwa Spika,
Anasema Halima, wewe sikiliza. Wewe anasema Halima, wewe ukimaliza mwambie ya kwangu yameshaisha, yeye endelea na ya kwake, wewe endelea na yako.
naomba utaratibu kwa kanuni ya 71 1 B ambayo anasema bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi 71 1 B bila kuathiri masharti ya ibara ya 100 ya katiba yanayolinda na kuhifadhi uhuru wa mawazo na majadiliano katika bunge, mbunge hatazungumza jambo ambalo haliko kwenye mjadala.
Kanuni ya ngapi?
Mheshimiwa Spika, tunajadili Wizara ya TAMISEMI. Sasa naona anaanza kuzungumza mwenendo wa rais, anaanza kuzungumza masuala ya uchaguzi. Sasa tukianza kufungua haya maneno ya uchaguzi na mwenendo wa rais, nadhani tunaweza tukajikuta tunajitoa kwenye mjadala, sababu whether alishinda yeye ama hakushinda yeye, anajua yeye na jimbo lake. Kila mbunge ana historia yake na tume ya uchaguzi ina majibu yake ya ukweli ama sio ya kweli. Hali kadhalika whether Kikwete anamsaidia rais ama la, hiyo sio ajenda hapa. Kwa mimi nilikuwa nashauri mheshimiwa, ni busara tukajikita kwenye mjadala wa TAMISEMI.
Azungumzie maeneo yake na maeneo mapana yote yanayohusiana nayo. Nisema hilo ili kutokutoka nje kidogo ya mjadala na kulielekeza bunge lako liende kwenye mstari.
Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Halima Mdee kuhusu mchango aliokuwa akiutoa Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga. Ametupeleka kwenye kanuni ya 71 inayozungumzia mambo yasiyoruhusiwa bungeni, na yeye ameenda kwenye 71(1)(b) inayozungumzia kwamba mbunge hatazungumzia jambo ambalo haliko kwenye mjadala. Waheshimiwa wabunge, wakati Mheshimiwa Deo Sanga akichangia, alianza kwa kuzungumza kazi nzuri ambayo imefanywa na TAMISEMI. Na katika kuelezea kazi hiyo nzuri, akaunganisha hoja yake ya kuashiria kwamba uchaguzi unapofanyika watu wanakuwa wameziona kazi nzuri zinazofanyika katika maeneo yao. Kwa muktadha huo, kwa sababu limezungumzwa hapa jambo linalohusu mambo yasiyoruhusiwa bungeni, mchango wa Mheshimiwa Deo Sanga kwa namna yeye alivyoipanga hoja yake, ameihusisha uchaguzi na yale yanayofanyika. Kwa hivyo mchango wake uko sawa sawa. Mchango wake uko sawa sawa kwa maana ya hoja yake namna alivyoiweka. Sasa pengine kwa sababu nimeshasimama hapa, ameeleza kuhusu pengine ni kiongozi ama ni viongozi, mimi sifahamu, wa dini kwamba wamesema kura CCM inashinda kwa kuiba kura, kitu kama hicho. Na sasa kwa sababu mimi sijaona na wala sijasoma pahala popote, kwa hivyo sijui kama walizungumza hayo wakiwa sehemu ya kuhubiri, kwa maana kanisani ama sijui ni wapi, ama ni kwenye mkutano wa hadhara ama sehemu nyingine. Hayo sasa ni waheshimiwa wabunge, sisi tunatakiwa kuyapima kwa sababu pamoja na kwamba wamezungumza jambo ambalo ni la kisiasa, na wakizungumza jambo la kisiasa lazima wajibiwe kisiasa, lakini wakizungumza jambo la kidini kidogo unakuwa unagusa zile hisia za imani. Kwa hiyo hilo nalo nimeona nilifafanue ili isije ikaonekana kwamba sasa bunge linaanza kujadili mahubiri ya viongozi wa dini pahala. Viongozi wa dini wakizungumza kuhusu siasa, maana yake watajibiwa kisiasa. Viongozi wa dini wakijikita kwenye mambo yanayohusu imani, basi hayo tutawaachia kwa sababu ni uhuru wao na katiba inawalinda kwa muktadha huo. Nadhani hilo litakuwa limeeleweka baada ya kutoa maelezo hayo. Bunge hili hatutafika mahali pa kuanza kujadili mambo ya dini kwa sababu katiba yetu haijatutuma kusema hayo, lakini ikiwa kiongozi wa dini amezungumza mambo yanayohusu siasa, sasa nimesema hapa mwanzoni kabisa kwamba sijui, kwa sababu sijaisikia, kwa hiyo sijui yalizungumzwa katika muktadha gani. Ndio maana nimeweka huo mwongozo kwamba kiongozi wa dini akizungumza siasa atajibiwa kisiasa. Kiongozi wa dini akizungumza dini aachwe azungumze mambo yake ya dini kwa sababu katiba inamlinda. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo tunaendelea.
Naomba nilindiwe dakika zangu.
Waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, ambacho nilikuwa nasisitiza hapa, nasisitiza Mheshimiwa Waziri, hakikisha.
Aya, Mheshimiwa Sanga, subiri kidogo. Subiri kidogo. Kwa sababu hapa naambiwa kengele ya pili ilikuwa imeshagonga. Kwa hivyo nakupa dakika moja umalizie mchango wako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Ambacho nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI na timu yako, kama nilivyosema, hakikisha wananchi wa Mawande wanapata zahanati. Hakikisha kata ya Utengule eneo la Ikelu wanapata kituo cha afya kutokana na kazi ambazo zimefanyika.
Na diwani wa eneo hili anafanya kazi nzuri sana pamoja na madiwani wote wa halmashauri ya Makambako. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.
Asante sana.